Mimi kuna jamaa alikuja akaniuliza aje, ati juu unaringaga na huyo bwana yako, unajua namfanyiaga aje mwanaume ati alafu ati nakuwa ni huyo anakuaga bwana yako na venye anakujaga huku mara mingi. Kaniulizaga hivyo, anakaa aje? Mimi kubisha mlango, walifungua na ile mausingizi. Kufunguliwa mlango naona jaketi ya bwana yangu hapo, ilikuwa ile ya kijeshi kinakaa kitrench. Kaona jaketi ya bwana yangu hapo. Hey! Lakini ameona ni msichana, karibu anifungie, nikasukuma mlango. Ushaipata masaka? Wanaume wawili. Tena mwenye amenifungulia si bwana yangu, bwana yangu bado ako kwa kitanda. That where my life started being. Huyu mwenye amenifungulia ananiambia aje, ni kama nakujua. Nikamwambia wewe kwenye unanijulia nini? Nauliza bwana yangu ako huku? Bwana yako? Hivyo ndivyo aliniuliza. Mimi nikaforce juu amenifungulia na hataki kufungua sana, lakini hapo ame leans hivi ni mkono. Nikaona hii ni jacket ya bwana. Nikamuuliza hii ni ya nani? Kwa hivyo mambo yenye nasikiaga ni ukweli, wewe ndio ni wewe umeoa bwana yangu hakulala. Amwambia nimekujia do. Kumbe mwenye anaongeleshwa kumbe ni mlevi hana hadi nguo.
Saa bwanako hana nguo.
Ha? So nimeforce hivi mlango ikafunguka juu nimejua kwa huko juu ya hiyo jacket na nimeikosa siku tatu. Alikuwa na trench ingine ya kijeshi. Mimi akaniambia sijui aliweka wapi akiwa mlevi. Lakini kufungua ndio inanipata hapo, ndio inanikaribisha hapo kwa mlango. Mi juu ameona ni mimi na ananijua, akataka ati kufunga hivi yaani ameshika mlango na amejirinsi hivi. He? Nikafunguanisha juu ya ile imejaa, halafu makesi nimeambiwa hapa next na jirani na anamjua. Nikaforce hivi mlango. Ati hadi uko na ball. Mimi sasa venye hata venye ananiuliza, mi hadi makati nilipata ziko juu. Bwana yangu amenijilaza aje hadi hana nguo. Unaona hata hivi kuamuka, hivyo ndivyo niliamini kunakuwa na mashoga. Hataki niingie through, lakini huyu ananiita ni kama anataka usaidi.
Bwanako.
Lakini ako kwa kitanda na hana nguo, nguo yani ziko scattered hivyo, ziko scattered kila mahali. Yeah. Huyu anataka kuniongelesha lakini mi niko na ile pain ya ati hawa ni wanaume wawili, bwana yangu hata ili ingekuwa ni ile msichana tunaulizana bwana. Alafu ile hadi hivi ati kuamka hivi ni shida. Akaniambia hebu enda uningojee kwa nyumba nikuje tuongee.
Mambo Diana, uko poa?
Niko poa.
Mimi kwa majina yangu naitwa Dela Gata na ninakukaribisha sana katika Dela Documentary. Tukitaka kusikiza stori yako na tuko sure kupitia stori yako mademu wengi hapa hivi nje watasoma mambo mingi, yeah, na watalearn na watajua venye wataishi hapa hivi duniani na at least utaweza kuchange their life. Karibu sana katika Dela Documentary. Feel ukiwa home? No, feel ukiwa karibu sana.
Thank you. Asante. I'm Diana. Nimezaliwa in a place Maira within Naivasha, Nakuru County. I was born 1999. For my age, never mind.
Bado wewe ni kasichana kadogo sana.
For real? But life is so challenging. Mi nilisomea in one school in that town. Inaitwa Maira Academy. But yes, kusoma nilisoma, but in the same school. Before hata niingie hiyo shule, nilikuwa I was sponsored. Nilikuwa nasomea shule main ya serikali, but I was so sponsored to be in that school.
Nani alikusponsor?
One director anaitwa Njoroge. But life was so challenging because hiyo ni private school sponsored.
Pia
Na before ni sponsor, my mom was hard passed.
alikuwa amepass?
Yeah.
Oh, sorry. Alipass ukiwa how old?
But my brightness, I was so young, I can't even recall. Siwezi recall, but nilijipata mahali mi nili recall nilikuwa class two.
Class 2.
But I was so bright. Ndio ni sponsors juu huwezi sponsor mtu ati mandazi mandazi hivi.
Yeah, lazima mtu aone.
Uangalie ndio hata akupoint ni wewe, you have to hata wewe ujitume.
Nikasponsor, but home, yes, ninalipiwa shule, but my issues were not enough. Niko na my own things I have to need, but naishi na shosho. But shosho angekuwa na manage. Tunalelewa sisi na ng'ombe, sijui anakamua, anapeleka maziwa, sijui nini. Hata sabuni ilikuwa shida. But my life started being horrible in case that hata ni shosho alikuwa ananiuliza aje ati wewe unalipiwa shule, sijui haukosi kitu, sijui uniform ukosi, sijui nini. But huwezi pewa sabuni na upewe hadi masomo nini. You have to. Sasa mimi kitu nilikuwa nafanya, nilikuwa napanda na huko kwetu ushago kuna mahali unaweza tafuta mamboga unaenda unauza. Hapo ndipo nilianza kukasirikia. I was in sahi tuko grade. But since then, That was class.
Sasa ilikuwa class? Ilikuwa class.
I was in class 4. I was so young. I had to pass through many things. Sikatai shule nalipiwa, but I had no mom, my dad. I never know. Maisha yangu ilianzia kuwa ngumu hapo. Mimi naenda ati natafuta mamboga, naenda soko, nauza ndio nipate sabuni ati juu mimi ni msichana lazima ning'are, I have my own things I have to buy. Like PAD, I had to buy for my own sabuni nini ndio ning'are juu mimi ni msichana.
Msichana.
Sisi tulikuwa tunasoma from Monday to Saturday hadi saa 7. Saturday was a tuition hadi saa 7. Hiyo saa 7 mimi najihesabia masaa 3. Hiyo masaa 3 niende nitafute mamboga, nikuje niuze soko nipate sabuni ya kesho. Ndio nifue Monday juu niko shule.
Uko shule.
For Sundays I had to go church. That was obvious, even our home. That was obvious. But life came after nimemaliza chuo. That was my life.
Sasa class 8.
Huh?
After sasa kumaliza class 8.
Where I was sponsored up to. Sasa after kumaliza shule, my sponsor kanirushia mkono, hata sikujua juu mtihani imetoka, result imetoka, sijui nini nini. Shosho hata aniambii nitafanya nini, na juu najua ati maisha penye nimepitia nini. Nikajipa moyo tu nikasema I had nothing to do. Nikasema ni shift ati hadi hapa tao. Hata kitu ilinitoa home. Mimi yes, I was so young, but hakuna kitu singefanya, lakini singepanulia ati mwanaume mguu ndio nipa. But one of my uncle, sitasema nani, but one of my uncle told me, Karugi usinifulie nguo, Karugi usinifanyie. Singekataa juu alikuwa ananilipa na ni wa home, alikuwa yani shosho yangu alikuwa mtoto wake, so it's like my uncle.
It's your uncle.
Na amejenga hapo tu next. Mimi nikasema juu ni uncle yangu, ngoja nifulie, hata akinilipa mimi nitapata nini? Riziki ya mine. But this thing happened. Ilikuwa yani kama mtindo every Saturday after nimetokea hadi naulizwa nikifua uniform, hutanifanyia, hutanifanyia. Ama one day mimi nilikuwa na hata sikuambiaga mtu. Juu one day alikuja akaniambia aje, ati nataka uniletee maji ya kuoga kwa. That where my life was horrible, hata can't imagine. Na ni mtu wa familia. That where my life started. Yani hata hiyo ya na huko sikuwa huko. Mimi nikaambiwa aje na anko yangu. Tukarudi utanifulia, nikamwambia kama utanilipa na juu mimi najua ni mimi najidefend. Kama ati kando na masomo na kukula, mimi am me and me alone. That was my life. Na juu sina mamangu ati hapo nitaenda nimwambie aje mam nataka mam like other kids. Si kwa hivyo, mimi nilikuwa najidepend. Hata shosho alikuwa ananiuliza, yes alikuwa analima nini nini, but siku moja hata sikuwaambia, hata wa leo sijawahi waambia. Mimi kitu ilinifanya nitoke home. Mimi anko yangu siku moja akakuja akaniambia aje, kama kawaida, juu ilikuwa kama mtindo, alikuwa anafanya kwa butchery na lazima angekuwa na maapron hizi za nini ziko na madamu nini nini za kazi, yani ni kama kiwanda za kazi. Akakuja akaniambia je, mimi nataka unifuri. Akakuja akabai kwetu hadi kupika ilikuwa ujitafutie kitu ujipikie, juu hakukuwa lunch, hakuna nini, there was nothing, so you had to depend on yourself. One day he came after one afternoon, akakuja akaniambia aje, ati juu nimepata umefua, kwani huko unanifulia?
Kamuuliza, kwani mimi umeniandika? Ati ni mimi unaongelesha hivyo? We started arguing. But sikuwa najua intention yake na sikumwambia hivyo that I was so cruel. Mi nilimuuliza tu. Juu mimi sijaandikwa huko. Mimi am just a kid in that home. But nyumba yetu mi nimezaliwa nikiwa solo, my mom passed. But this thing made me mad. Although I was this bright, but I was not bright physically.
Yeah, you are so Yeah, you are innocent.
Physically, yeah, I was still young. But venye ati nilikuwa naambiwa naona ah ah. Na juu mimi sijazaliwa ati na mwanaume mwingine ama nini. I had no that experience. Sikuwa na hiyo experience. Akaniambia je, ati juu ulifua uniform huko unanifuria. Mimi kuniambia nikufurie nikakataa. Mimi nikamwambia hivyo, akaniuliza ati nginya thikũ ici nĩ ũtuĩkĩte nĩ ũratũrĩka. Nikamwambia ah ah. Nĩma nĩ ũndĩhaga. Na saa hizo mimi nalipwa chwani, hata nashindwa 50 bob. What for? Si kukula, si nini. I made but mimi kuambiwa kwangu nilikuwa naambiwa je, ati nikitoka huko wewe umekuwa maraya sijui nini. Na sijui mwanaume, sijui nini. I was me and me alone. Nikamwambia je, na juu umeniuliza swali, sasa nikujibu. Yes, nimefua lakini hukuwa within. Juu alipata after nimemaliza na yeye anakuja home. Najua alimkuwa mnazoea masaa ya saa 7 nimetokea shule tuition. Saa 8 saa 9 mimi nafua nguo zangu. Tomorrow, like tomorrow it's a Sunday, I had to prepare myself. But this thing happened. Akaniambia je, ati nimpashie maji. Akakuja akapika. Juu kwetu hata food. Hata manko zangu mtu alikuwa anatoka na chakula kwenye ametoka nayo analeta ajipikie. Ama it was just like that. So funny, but for now I just move on. But this thing happened one afternoon. Kaniambia aje, ati juu kunifuria, hebu enda huko kwangu unitolee manguo fulani fulani ziko mahali kuje fu. Nika nilikuwa nafua hapo next na yeye anapika, hata sikuwa ile nini. Juu mimi niko concentrated nifue ndio nili juu najua mashida za kwa. Kumbe huyo ako kitchen na anapika nini, akaniambia ananiletea food. Mimi kwenda kubisha, alikuwa amerudisha mlango, kwenda kubisha, hata maji ya kuoga ilikuwa hapo nje kwa jua. Akaniambia aje, ati nataka uniletee food, kupeleka food. Mimi akaanza ati takarugi korambirie kumera nyondo, something like that.
Kazi ya kushika matiti.
Somehow, but mimi nikamshika. Ati Karugi ni mimi unashika hivyo? Nikamwambia hapana. Si wewe, wewe unashika nani? Kama wewe hutaki nikushike mkono. Na ndio nikushike mkono, wewe unashika wapi? Of all the people wewe. Unajua hata sasa ningeweza ambia shosho hawezi kubali. Najua hivyo. Akani whisper hivi na masikio. Najua hivyo, hakuna mahali unaweza nipeleka in vernacular. Hakuna mahali unaweza nipeleka. I was so nikashindwa aje, so of all the people mimi siwezi ambia mtu shida yangu. Kama shosho yangu na yeye ndiye alifanya ni prove hata nikose hata even today I've never told somebody in our home something like that. It just passed. Lakini sasa juu nilishift, although yes alianza kunipapasa akaniumizaga juu I was
You are resisting.
nĩ hĩndĩ rĩrĩ ndĩrambia gũkũra ndo yani I was just maturing, yeah, akaniumizaga juu amenifinya hivi hadi akaniumiza nikashindwa, ah, hello.
Juu ulikuwa na
So na sijaifanywa kitu kama hiyo. Furthermore, of all the people, hata ni mimi ningekuwa nasema aje, ni mimi nilikubali, mimi nilikubali.
Nikubalia.
Kaniambia aje ati after of all the people bebe. Na juu sikuwa na mtu wa kuambia, mimi nikasema hiyo ipass pass. Akaanza kuniambia aje, juu ameishi kuambiwa aje ati juu ya hiyo maisha nimepitia, ati sijui hizo mambo unapelekaga sijui una rate unakuja hadi home saa 2, ati kwani hujui wanaume? Kamwambia mimi siendagi kutafuta wanaume, si mimi niko shule, mimi najitafutia na furthermore sitafuti pesa nikule, nikujua je sina PAD, sina sabuni, juu mimi na expect shosho yangu na chenye hata namwangalilia juu ni maziwa yenye anakamua hapo, na maybe hata lita 2 maybe haitatosha. Furthermore hata hiyo time shule yetu ilikuwa tunasoma na kando, so I had to buy na kuambia shosho ati kando sijui tissue, that was a story.
Na juu mimi najua situation za home, I had to make it pass through. Sasa mimi mambo yenye ilikujia ni ati narrate. Yes, nilikuwa soko kuuza mamboga zangu nini ndio nipate do narrate. Maybe hata ningefika yes saa 2 na kwetu hakukuwa stima. Kufika home kitu ya kwanza naulizwa, je, huko umeshinda? Huko unaona kunaingia giza. Kamwambia shosho nilikuwa najua. Lakini yeye hakuwa so understanding, lakini mimi najua situation ya home, I had to pass through that. Kamwambia je, sure. Mimi na ningegongwa kusema ati wewe. Nilikuwa nagongwa hata asubuhi kwenda shule ilikuwa story. Morning hivi hadi kushawa. Unasikia unawashwa. Ni venye uligongwa. But I had no otherwise. But this thing happened. After my uncle tumeanza kuvurugana nini nini, I was somehow to finish my KCPE. Hapo ndipo hata alinianza kuniuliza ati Karugi umekuwa sana, ati hadi umeanza kumea matiti, ebu nisikie. Unasikia uchungu? Sijui, can you get that?
Yeah.
Mwanaume na saa hizo, yes, hata nilikuwa najua wanawake ameleta nini, hata sikuwa na hiyo intention. Mimi nikamrushanisha juu ya venye ananiforce after nimepeleka nini, tulikuwa hapo. After nimepeleka shughuli nini nini, kaniambia je, ati Karugi na thikũ ici nĩũrameria nyondo sijui nini. Kamwambia umemaliza nguo? Kamwambia nimebakisha kadhaa, ngoja nimalize nitakuja kuchukua sahani juu nimetoka kumpelekea food. Kaniambia je, ona tigana na nguo icio na ndikwendaga ũhũre nguo, sikuwa nataka ufue. Nikamuuliza uncle, juu ulikuwa unapika umeshindwa tu kujiserve kuje na food. Kamuuliza hiyo swali, kaniambia nilikuwa nataka wewe uniletee food in vernacular. Nilikuwa nataka wewe uniletee food. Kamwambia hapana. Kaniuliza ati kwani umeanza kumea matiti sijui nini. Mambo hata sijaiambiwa, hata kusimamisha hivi na mtu sijawahi. Juu hata mtu ananiona anaogopa. Juu I'm still a student. Hata sikuwa nimemaliza back then we were doing KCPE. So hata kuambia ni my guardian ilikuwa kama kastori. Alafu alikuwa best, kalikuwa ka last born ka home. Kalikuwa ile kadogo. Sasa ati kuambia ati mama yake ati story ati unamletea nini? Is that not a big story? Sasa hata hiyo kujiexpress mimi ilikuwa ngumu. After kutoka home, mimi after nimemaliza mtihani nikaitwa shule tatu, Masai Girls, Naivasha Girls na moja inakuwa Kiambu. Shule tatu. I had performed. I had 318.
Wow.
My guess, yeah.
Congratulations.
Shule tatu main na tatu hizi za home home na huko sasa kwenye nilikuwa naishi, but hizi main zilikuwa za tao juu nilikuwa naishi Gicagi. I had no one. After nimemaliza juu nilikuwa nimesponsor, I had no one to convince myself nini. Alafu bado hiyo boma mimi nilikuwa na uoga juu mambo nimeambiwa na sijaiambiwa, it made me mad. It happened this hata sikuwa, since today I'd never told someone that story. Hata wameishi kuniambia sijui umaraya wako ndio ulikutoa kwenyu sijui nini sijui nini, but mi nilishindwa kujionge.
Kujiongea. Na sasa
After nimeshift kutoka huko nikakuja tao,
na do you shift ukuje tao, ulikuwa unakuja tao kwa nani ama where do you get the connection?
I had nowhere to go. Mi nilipa hata kukuwa na giza ama nini, I had nowhere to go by the way. Mimi sikuwa na mahali pa kwenda.
Na ulikujaje Naivasha?
Mi nilikuwa nasikia ati maaunty zangu wanaishi huku sijui nini. Yes, nasikiaga wanaishi Naivasha ama wherever wherever. Nilikuwa nasikia wanaishi Naivasha, but singekuambia location. Yes, I had a family, but sina brother, sina sister, I had no aunt, I had no my uncle. Sasa hao ni watu wenye naweza ita guka, wenye mamangu anaweza ita but hayuko, mwenye mamangu anaweza ita uncle, that's my guka ama my aunt, my shosho.
Yeah.
That's the family I had. Sasa kukuja huyu town, I was so confused. Mi hata watu walikuwa wanashindwa, am I mad? Juu hata mtu ananiuliza unaenda wapi, namwambia sijui. We ni wa nani? Sijui. Ushaiona kama akili imeruka na hivyo.
But I met this one. Before that mi nikapatana na mtu ananijua but simjui. Akaniuliza, na wewe si ni mtu wa fulani wa fulani? Nikamwambia eh. Na unanijuaje? Hivi na hivi na hivi. Unajua kwake? Akanipeleka sasa kwa huyo my aunt, ama tuseme my shosho. Namuitaga auntie hata for today. Namuitaga auntie. Akanilea 1 2 1 2. Simu ikatoka home. Ati umeona mtu fulani? Akasema nilisikia kwa huku but tulia nitamtafuta. Nikamwambia hata usiseme niko huku. Akasema hata nitafuta but tuko na yeye juu simu imepigwa hata nikisikia. Nikamwambia tuko na, nikamwambia hata usiseme niko huku. Juu yenye imenileta hata siwezi jiexpress kwako sahi. Juu hata nikikwambia na ni brother yako utaona kama mimi ni mjinga ama before nitoke huku I was so. Akaniambia je, wewe kwanza tulia siku tatu mbili, simu ikapigwa aje sijui unaitwa shule fulani sijui nini, but hiyo ikanitoka na ikanitoka. Juu ya kurudi wapi hiyo bo? Juu mimi sijai ati ambiwa ati toa suruali sijui matiti sijui nini. By the way aliniumizaga.
Alilala na wewe?
That never happened. Juu nilimsukumaga na kagongwa na mshumaa kwake, kulikuwa na mshumari kwa hata ni kama Mungu tu, lakini hakusema.
Oh.
Hakusema. Mimi nikamrusha aje venye ananiforce ati kunipapasa nini nini. Na sijaifanywa hivyo. Alafu venye alinifinya matiti, that was horrible.
It was so weird.
Yeah, na sijaifanywa kitu kama hiyo. Although yes, I was so young. Venye ili happen nilimrusha akagongwa akapata dent.
Sasa after you received the call from them?
After nimeanza kutafutwa, nikaambia mwenye alipigiwa bado tulikuwa na yeye, akaniambia, nikamwambia aje wewe usiseme niko huku. Na wakanitafuta kama miezi ngapi?
2 months.
2. Nikaona huyu atanisaliti, mimi nikashift nikatoroka. Nikapata boyfriend ile, yes, hata nimejiona sina mtu mwingine, yani nime lose tu hope. Juu hata kwenye nimeenda wananirushiaje? Juu hata nimemaliza shule hakuna mtu aliketa kwangu nini, nimeanza kutafuta after hadi shule zimeanza. Yaani shule ni kama saa hii shule sisi zimefunguliwa, unaitwa mwezi wa 3. Hadi ile kuitiwa nini shule ime expire nini nini, hata uwezi mwezi wa 3 na tuko January, for example we are in January,
Sasa mko
mwezi wa 3. Mimi nikaona but nasikia mimi natafu, hata sikutaka kujua natafutiwa nini nini nini, sikutaka, but I had performed. Hata wa leo mimi huwa naumwa aje juu I had performed, but it went and went for good. Simu imeanza kupigwa home sijui nini, natafuta nini nini, nikamuuliza hata si mwenye alikuwa amenihost, sikumwambia nimetoka nimeenda. I never told him that. It was a lady. I never told her that. Hata hakujua nikitoka kwake. Mi venye tu nimepack tu kama venye tu nilianza. After nimeshift nikapatana, yes, I got a boyfriend. But the same home was horrible. Nimeanza maisha nini nini. Juu yes, nilikuwa msichana mdogo. Hata siku hata nimelala ati mwanaume. Never gone to that. Mimi hata sikuwa najua mambo ya pub, sijui nini hizi mastarehe. Juu nimetoka tu shago. I'm so stranded. Mimi nikapata boyfriend. Sijui maisha ya town.
Juu sasa unajifunza.
I'm new in town. Nimepata ka boyfriend. Na yes, tukaagree nini nini na akanipeleka kwake. Whatever happened after miezi nini nini. Miezi kama 3 I got pregnant. But kuna mtu after yes nilikuwa na ball. Kuna mtu alikuja kama tuseme God sent in short. Akaniambia je, ha, karibu unajua huyo jamaa mnaongea na yeye? Akaniuliza ni nani? Nikamwambia ni bwana yangu. Ati kwani ulioleka? Nikamwambia it happened 1 2 nini nini. Tukaongea kama kabeshte. Akaniambia huyo jamaa Sije aliniambia mimi hata nilishtuka. Akaniambia ati unaona huyo na huyo jamaa, kuna hapo tulikuwa tumesimama, kuna jamaa alipita hivi na yeye sasa aliniangalia vibaya, mimi nikashindwa, ameniangalia vibaya, simjui, hanijui, ameniangalia vibaya how, but I never thought of that. Nikashindwa, Kadem kakakuja kakaniambia, "Kai, kwani hujarukia story?" Nikamwambia, "Not yet. Kwa nini?" "Ah, na mbona huyo jamaa wako amekuacha hapa juu?" Niliingia mahali tuliingia, jamaa akapita hivi na sasa si mi nimesimama hapo. Ah, na huyu wangu akaingia hivi. Dem nikiwa stranded, dem akatoka na huko. Akakuja akaniuliza aje, "Kwani wewe ni bibi wangapi huko kwako?" Kamuuliza bibi, mimi si nilioleka juzi. I'm even saa hizo hata ball kiko huko. I was so heavily pregnant. Kamuuliza kwa nini? Ni mtu nilikuwa najua ile kabesti. Mtu nilikuwa najua akaniambia je, ati unaona huyo jamaa wako ati na huyo jamaa ametoka ni bibi na boa ati
Ati
ni bibi na boa.
nani na nani?
I mean, mi nimeachwa hapo stranded.
Yeah.
Jamaa wangu mwenye nilikuwa na date akaingia hivi kwa karoom. Tulikuwa mahali open, akaingia hivi kwa karoom. Na huyu amekuwa amepita, huyu akipita, huyu akaingia left, huyu ameenda hivi na huyu hivi. Kumbe na huku nyuma kuna mahali tuseme ni junction ama whatever, ka shortcut. Dem at the same point mi nimeachwa nikiwa stranded. Dem akatoka na huko, alikuwa best yangu, tulikuwa tume make friends. Akakuja akaniambia aje, ti Kariuki, unajua huyo jamaa amepita hivi na huyo jamaa wako, juu mimi hadi ninaaibika juu nilikuwa shule. Nimejipata niko na ball, sio hata kutokea, ilikuwa ile hadi naaibika because I was so young.
Ulikuwa innocent and naive.
Sorry for that. Sasa ati huyu ametoka huyu na yeye huyu akanipata mahali nilikuwa nimesimama, akaniambia, "Haya, huyo ni nani mlikuwa na yeye?" Akamwambia je, "That's my husband." Ati kwani ulioleka ya kwĩ maũndũ matiganĩte because of many becauses. Kamwambia hivyo, akaniuliza, ah, si hao wawili mimi nawajua but sijakurasa na sasa naona uko na ball. Kamwambia, "That's my own life." But nikiambia hivyo nilikuwa na jam jam. Kaniambia, unaona huyu ametoka hivi na huyo ni bibi na bwana. Kumbe ati bwana yenye nilikuwa ati huyo sasa nimebebea ball, kumbe ni shoga. What can you do? Ati ni shoga. Ati huyo na
Sasa bwanako alikuwa bibi, alikuwa bibi ya bwana mwingine.
sasa huyo boyfriend yangu sasa na huyo ametoka ati husband and wife. Haya, mi nimetoka home juzi nini, nimeanza kusettle, nishaisikia mambo kama hiyo na hii ni tao.
Ni mapi hayo?
That made me hadi nilimgonga kofi.
Huyo mwenye alikuwa anakuambia hiyo story.
But ni hadi saa hii kabesti kama mine. Hata after tumekaa kaa aliniambiaga aje huyo dem, uliamini chenye nilikwambiaga? Ah, never mind. Yeye akaniambia aje, huyo na huyo ametoka ni bibi na bwana, ni bibi na bwana. Na mimi nikienda huko, mi yes, I was still a virgin, I was still young, but mimi kutoka kwetu mi nilikuwa naambiwa mi ni malaya, sijui nimeanza kujizururisha, sijui nini. Alafu hata mwenye anani ile gucogera ngũĩ ile kusisitiza, the same person made me to move out of my home. Mi juu sikufukuzwa for hadi leo mi nasema kwetu mi sikufukuzwa.
Then after getting back sasa kwa huyu mwenye amekuoa, ulimu confront kumuuliza nimesikia this and this?
That's the story where I am. That's the point.
Yeah. Yeah.
Haya, sisi hata siku mind ile uweze concentrate juu wewe umeambiwa na hizo ni mimi kwetu ya kukua mambo kama hata sijaisikia yani because I was still young. Nikaniambia je, ati bwana yako unajua ati ni na huyu na ndio maana umeona huyo jamaa amekuangalia vibaya. Nikadhania labda ni ile mambo ya wanaume ameniona na nandai maybe na ameona niko na jamaa mwingine. That was in my mind. Yani sikushindanilia. Tunajua huyo bwana yako ni shoga. Saa hizo mimba iko huko. I never thought so much of that. Yani sikushindanilia. The second person came even before I deliver. Akakuja akaniambia. But yes, wanaume walikuwa wanakuja huko kwangu sana. Na yes, huyo naita bwana kukibishwa hivi ni yenye anataka kufungua mlango. That where my suspicion came. Ama whatever. Gaja. Shitago. Ene kandu. Kashindwa kai. Alafu kwangu kukibishwa anashtuka ama simu ikipigwa strike.
Anaogopa ogopa. It's like ako na phobia.
Ako na wasiwasi. Ama akisikia tukiongea na mtu hata akiwa amelala anaamka. Ndio maana nilianza kurecall. Juzi juzi niliambiwa ati 1 2 1 2. Alafu hao watu siwajui, lakini wakikuja wananiuliza ati bwana yako wako, bwana yako wako. Na maybe yeye alikuwa anafanya kazi ya usiku, alikuwa anaenda job usiku, so I was idle every day, yani in daytime I was so idle, but usiku ana shift kazi ama analala mchana anaenda kazi usiku, so hata singejua tabia zake juu ni usiku. Juu mwanaume akikwambia ameenda job, si wewe unakubali tu.
Bora tu unakula.
Mimi mtu wa pili ameniuliza, na kwangu venye naona hadi kuko so. Kwa hivyo sikuwa na hata sija deliver, but behavior zenye zimeanza
Gani beef ya gani?
ile ati unabishiwa mlango, unajua juu ni kwangu mimi nafaa nifungue mlango ndio uniulize mtu fulani yako, lakini huyu hata karibu kushika ama kupiganisha na ukuta hivyo, yani changed of a sudden.
Niko hapa kwa.
Hapo tukaanza ile kuzozana nini nini, ati wewe unataka kujua wanaume wanakuja kwangu sijui nini. Kamwambia yeye si ni kwangu, ama ulinioa nifanye nini? Si ni kwangu sasa, si lazima waniulize uko wapi, niwaambie either umelala ama uyuko. Sasa wewe hiyo kuniharass. Na walikuwa wanakuja yes mchana, usiku hapana. Juu maybe wanajua usiku ako job. Sasa my suspicion started there. This day happened. Alikuwa anachoma ndom. Sitaficha. Hakuwa ameniachia do. Kumbe kama jana hakuingia job. Na unaona amelala nje. Haya, next day mimi nikasema saa 6 ikafika after mimi nikamngojea morning juu nilikuwa najua masaa yake from saa 9 morning hadi maybe saa 4, that was his time. Alikuwa na fish fish na huko. Sasa nilikuwa najua by saa 4 hafai kukosa kwa nyumba ndio alale, ndio jioni ya saa 9 ama saa 10 aende nini job usiku. This day happened. Mimi kuna jamaa alikuja akaniuliza aje, ati juu unaringaga na huyo bwana yako, unajua namfanyiaga aje mwanaume ati. Alafu my thought came, kuna mambo nasikia tufununu but si kwa ile intentionally ati nani, yes alikuwa mlevi but never mind, this day happened. Wakali jana nikasikia mi nikaenda mahali alikuwa anaenda kuchukua mshahara ndio akuje home. Nikaenda kumtafuta hapo inaitwa base. Alikuwa anachoma ndom. Juu nilikuwa najua mahali anachomaga na juu mimi sina doo, nikaenda nikamtafuta hapo base. Kwenda hapo nikaambiwa hata hajaonekana. But jamaa fulani akaniambia aje, ati hebu enda kwa ile plot umwangalie huko. Kwa nani? Na huko mimi sijui mtu anafanyanga ni, yani ni boma ile classic. Yani somehow was not wrong. Kumbe alilala huko. Kwenda huko mimi mlango yenye nilibisha, yes nimeenda nikamkosa hapo, nafaa nimuone. Mlango yenye nilibisha si huko, ni huko next. Lakini huyu akaniambia aje, he, na venye huko kumelala, mimi sijui kuna kulilala aje. Alikuwa dem but he was, yani hakuwa na bwana. Ati nakuwa ni huyu anakuwaga bwana yako na venye anakujaga huku mara mingi. Akaniulizaga hivyo, anakaa aje? Mimi kubisha mlango walifungua na ile mausingizi. Kufunguliwa mlango naona jacket ya bwana yangu hapo, ilikuwa ile ya kijeshi kinakaa kitrench. Kaona jacket ya bwana yangu hapo. Hey! Lakini ameona ni msichana, karibu anifungie, nikasukuma mlango. Ushaipata masaka. Wanaume wawili nyumba moja. Alafu nguo za bwana yangu moja inanipata hapa kwa mlango imehangiwa, kilikuwa kitrench ka kijeshi. Moja imehangiwa hapo, socks moja iko hapo, kiatu nini, manguo. Na ni wanaume wawili. Hata jirani ndiye aliniprovia wrong. Tena mwenye amenifungulia si bwana yangu, bwana yangu bado ako kwa kitanda. That where my life started being. Huyu mwenye amenifungulia ananiambia aje, ni kama nakujua. Nikamwambia wewe kwenye unanijulia nini? Nauliza bwana yangu wako huku? Bwana yako? Hivyo ndivyo aliniuliza. Nauliza hivyo. Ama hii ni ya nani? Juu nilifunguliwa mlango nikaimasa hata ni yeye imehangiwa hapo. Ati bwana yako, huyo bwana yangu ako huku.
Lakini huku kwa jirani mimi nimeambiwa huyu anakuwa bachelor ya, lakini mambo yenye amesikia hiyo siku yote nini, it was not so fair ya, but hakutaka kuexaggerate. Jamaa akafungua, nikamuuliza bwanangu ako huko? Akaniambia hapana. Mimi nikaforce juu amenifungulia na hataki kufungua sana, lakini hapo ame leans hivi ni mkono, nikaona hii ni jacket ya bwana. Nikamuuliza hii ni ya nani? Kwa hivyo mambo yenye nasikiaga ni ukweli, wewe ndio ni wewe umeoa bwana yangu hakulala. Amwambia nimekujia do. Kumbe mwenye anaongeleshwa kumbe ni mlevi hana hadi nguo.
Saa bwanako hana nguo.
Ha? So nimeforce hivi mlango ikafunguka juu nimejua ako huko juu ya hiyo jacket na nimeikosa siku 3. Alikuwa na trench ingine ya kijeshi. Mimi akaniambia sijui aliweka wapi akiwa mlevi. Lakini kufungua ndio inanipata hapo, ndio inanikaribisha hapo kwa mlango. Mi juu ameona ni mimi na ananijua, akataka ati kufunga hivi mlango. Yaani ameshika mlango na amejirinsi hivi. He? Nikafunguanisha juu ya ile imejaa, alafu makesi nimeambiwa hapa next na jirani na anamjua. Nikaforce hivi mlango. Ati hadi uko na ball. Mimi sasa venye hata venye ananiuliza, mi hadi makate nilipata ziko juu. Bwana yangu amenijilaza aje hadi hana nguo. Unaona hata hivi kuamuka, hivyo ndivyo niliamini kunakuwa na mashoga. Mimi hata kudeliver kwangu hakujua nilideliver aje. Haya, nimepata kwa nyumba.
Then sasa ukiwa huko hivyo ulifanya nini ukiwa sasa katika hiyo nyumba? The time sasa uliona,
Nimeingia, nimemforce hivi juu hataki kunifungulia na anajuaga.
nasema sasa umeingia, sasa umeona bwanako amelewa na ako naked ako hapo hivyo kwa bed.
Nimeforce hivyo,
Ulifanya nini?
Hakuwa anajua ni mimi nabisha, hakuwa ile mlevi nini. Nikaenda nikamgonga gonga. Lakini kitu ya kwanza nilishikaka huyu mwenye amenifungulia aje hivi. Nikamgongesha hivi na ukuta, nikamwambia hebu niondokee. Hizi si ni nguo za bwana yangu? Ama nipige nduru niseme we ni shoga. Unajua niliambiwa mambo zingine nikakosa kuamini. Nikasema ni mambo za watu ile hawataki ati tukae na yeye. Jana hakuwa kazi, si ndio? Hizi si ni gumboots zake za job. Ah, hii jacket ni ya nani? Nimeikosa kwangu siku 3. Hata hizo siku 3, furthermore mimi namtafuta anipe do. Hata mimi sikuwa nataka nijue relation zake ama nini. I was so not, hata sikuwa na hiyo akili. Haya, tuite huyu jirani ya mimi nikamuuliza juu nimemharass hivi, huyu na yeye akaamuka. Kai, ati unataka nini? Akaanza ati unataka nini? Ati kwa nini wewe bibi yangu? Ati hebu niambie mnafanya nini na mwanaume huku? Wewe una kwako? Ile ati hadi nimejam jam. Wewe una kwako? Haya, hebu niambie hii jacket uliniambia ilienda wapi? Ukaniambia uju? Ama uko na nyumba mbili, tuko wanawake wawili. Na unajua kuna mtu aliniambia hivyo nikamwassume. Kumbe ni mambo za ukweli. Kaanza kusema ati hapana, pole, mimi nililewa nikaletwa huku, hata sijui niko wapi. Hujui uko wapi na nguo zako ziko huku. Hata wewe hujui kwenye ulitolea hadi nguo, juu alikuwa na boxer na vest ya white. Kai. Alafu ile hadi hivi ati kuamka hivi ni shida. Akaniambia hebu enda uningojee kwa nyumba nikuje tuongee. Ati tuongee? Mimi naona mambo yenye ilikuwa inanileta ati tuongee, hata tungeongelea na huku nje kama ningekupata na huku nje, juu nilikuwa mimi nataka do. Nende mimi nikapi. Alafu hata kenye iko kwa nyumba mimi sitaki juu mtu akiwa na bora na kuwa na zile mamood mood nini. Hata yani tuseme tu ni kama Mungu tu alinifungulia hiyo nini. That mind. Kamuuliza aje, kai, kwani ulioaga na hadi huyo jamaa ilibidi anibembeleze. Huyo mwenye nyumba ilibidi anibembeleze. Kaniambia je, calm down, calm down. Kamwambia wewe na ninakujua. Ndio maana juzi uliniangalia na pale vibaya na mimi unijui na mimi sikujui. Mimi najua nilikujulia juu ya kuniangalia vibaya juu niko na bwana yangu ama hatufai kwenda mahali na bwana yangu. Ti bwana yako. Yaani hadi venye mwanaume anakuongelesha ni kama mwanamke venye ati
Ana behave tu like a woman.
Yeah, ako na ile pain. Nikamuuliza kwani mimi nilijipea mimba? Haya wewe uko na nini? Ila tukaanza kuzoza. Kaniambia hapana, acha kelele tuko kwa plot sijui. Akaanza kuni calm down. Acha kelele sijui nini. Mimi hata mkitaka tuwachomee huku tutawacho. Ama niitane. Ati hapana, unataka pesa ngapi? The same day nilipeagwa 800. Ati ni nyama. Najua mimi nilikuwa na shida ya doo, nikamwambia idhuru, si pesa mmenipea.
Nikamwambia hata huyu simwachi. Simwachi mimi.
Ni wako.
Juu najua ni bwana yangu. Ati alafu yes amenipea do ile kumpima pima akili, kaanza kusema ati umwachi. Na kifua ile ati umwachi. Kwani si bwana yangu? Ama nianze? Kaniambia hapana, kama ni pesa unataka nitakupea. Nitakupea. Mimi nikamwambia mi pesa yenye nilikuwa nataka mi ilikuwa ya sapa ama ya mahitaji zangu, lakini si kwako. Nilikuwa nakuja kutafuta bwana yangu. Bwana yangu ni bibi yako. Kaniangalia na jicho ingine nikashindwa. Yaani mimi after kupewa do shida ni shida tu. Mimi nikapewa do. Kaenda home. Bwana yangu hakukuja. Juu nimepewa 800, bwana yangu hakukuja siku mbili. Same day. Juu hata ananiaibikia nini nini. Kumbe anakosa kukuja juu haezani kutembea. Mimi hata nilikuwa naitwa na watu. Juu niliwaambia kama utakuja ni saa, mimi hata sikubother ati kukuja next day ama nini. Hakukuja siku kadhaa. Kae. Lakini mimi jamaa akiniona hadi hataki niongee. Ati ama akiona naongelesha huyu anataka kuja kusikiza tunaambiana ni ati ile ni si. Juu ni mtu yani alikuwa na bibi, yani ni mwanaume ako na familia yake.
Utarudi nyuma kiasi, wacha kuchomwa na jua. Yeah, hapo
Ni yule mwanaume, yes ako na familia. Sijui kama hiyo ilikuwa nyumba yao. Mwanaume ako na familia. Sijui ni kama yes venye bwana yangu alikuwa na kwake. The same, I think I thought that, but I was not sure, so sure that happened.
Hata pia
After tumevurugana nini nini, siku tatu hakukuja. Mi after miezi kadhaa, mi hata nilikuwa namuona anatoka. Although mimi nilikuwa nimepewa nyumba mahali before tuonane na yeye.
Kuna mahali ulikuwa unasema hadi hakuwa anaweza kutembea.
Yeah. Yeye ndio akaa hizo siku tatu kwa nyumba.
Alikuwa amefanyika nini?
Hakuwa anaweza kutembea.
Kwa nini?
Aya, mimi unaona hiyo kesi ya nimerusha mlango. Aliturn tu hivi. Juu ako na boxer lakini iko na huku chini. Unaona hapa? Mi ndio niamini ati bwana yangu anakuwaga nini nini. We, na hata sija deliver. Mimba iko huko. Alafu mi unaona bwana yangu na usiku hata singekuwa ile concentrated, anaenda wapi, anafanya nini. Unaona? Mi after tu huyu ni yeye aliniconsult ati achana na yeye. Alafu designer ananiongelesha ni kama ni bibi ya. Mi hapo ndipo niliamini kuna mashoga.
Na bwana yako.
We. Hadi alikuwa ananiita hivi, hebu kuja ukae hapa. Juu tumeanza na huyu hataki niingie through. Lakini tumesimama tu hapo. Ilikuwa one room. Hataki niingie through. Lakini huyu ananiita ni kama anataka usaidi.
Bwanako.
Lakini ako kwa kitanda na hana nguo, nguo yani ziko scattered hivyo, ziko scattered kila mahali. Yeah. Huyu anataka kuniongelesha lakini mi niko na ile pain ya ati hawa ni wanaume wawili, bwana yangu hata ingekuwa ni ile msichana tunaulizana bwana. You that's normal. Lakini ati mwanaume mwingine ati tunaulizana bwana, that
Ati mwanaume mwingine ndiye anakukulia bwana.
sikuwa hiyo iko intention yangu ati mwanaume mwingine ananiuliza bwana yangu. That made me mad.
Go crazy.
Aya, mi hata chenye nilifanya ati nijue bwana yangu haezani kutembea, sijui ama ilikuwa mtindo yake, I can't judge. Sijui kama ilikuwa mtindo yake. Juu alienda kujipendua, juu mimi nikibisha alikuwa amelala hivi na ni kama alikuwa ile amelala ile kabisa. After alisikia mlango nimebisha hivi, akaamka ile, unaona? Lakini ni kama alikuwa mlevi, kwa ile ame calm down. Huyu na yeye juu mi ananijua. Lakini hataki bwana yangu ajue nilikuwa wapi. Na ndio maana anapewa pesa ngapi?
So nane.
Kaambia mali nilijua bwana yangu haezani kutembea, alienda kuamuka hivi. Baada ya kuvaa ati hivi kiatu, ilikuwa mbali kidogo. Baada ya kuvaa hivi kiatu akapiga hivi magoti chini.
Kamuuliza kwani uko na shida gani? Ati hivi. Akaanza kusema hivi. Kamuuliza uko na shida gani? Ati lakini huyu hataki ati ni sisitize nimuulize na ni bwana yangu. Ati akaniambia je, yes, ulikuwa unataka nini? Kamwambia mimi nilikuwa nataka nini? Do. Lakini huyu ni kama ananiita aje? Kamwambia wewe niongee na bwana yangu. Akaniambia wewe si ni pesa ulikuwa unataka, shika do. Eh. Na si kushindanilia. Unaona from that day siku tatu bwana yangu hakukuja. Siku ya tatu jioni kaenda nikamtafuta. Hata sikuenda home huko. Hapo walikuwa wanachomea ndoo. Nikaenda nikamtafuta hapo. Mwenye nilipata ni huyu. Kumbe huyu hata kwa nyumba hajawahi toka. Yeye analishwa, anaoga, yani ile kuangalia mtu. Kamwambia unajua hata ukitaka niende mbele nitaenda kama umefungia bwana yangu. Wewe unaona nakaa aje? Mimba iko huko. Ha, unataka ni survive aje? Na juu ndio nika hizo siku tatu mi juu nimepewa do na hiyo ilikuwa shida yangu. Juu I had my own personal issues na niko na ball. So siku mind. Hata ile story mi nikanyamazia. Huyu na yeye ananionyesha aje? Mi after ni siku ya tatu sana ikabidi niende mi nitafute juu hakuji home. Hakuli, yani hata hatuonani, ajui nakaa aje. Kumbe bwana yangu siku tatu hajatoka kwa nyumba.
Hata endangi kazi.
Ha? Si analishwa. Sasa hapo mimi ndio niliamini kai. My life started that ile horrible. Mimi siku ya tatu kupata ati huyu beshte yake, nikamuuliza, alienda kazi juu sikuwa nadhani ati anaweza kuwa bado kwa ile nyumba. I was so stupid. Sikuwa nadhani ati anaweza kuwa kwa ile keja bado. Kaniambia, we unataka nini? Ile tu swali, ile tu, yani hataki nifikie wanafanyaga nini na bwana yangu. Ile story ya we unataka nini? Nikamuuliza, nikamwambia mimi nataka bwana yangu. Ako wapi? Ati huwezi muona sahii ako kazi. Ako kazi? Sawa, si ninakuja. Si usimame hapo nikuje. Juu hapo walikuwa na plot yake, plot yenye alikuwa anaishi ilikuwa tu hapo next. So hata nikiingia hivi kwa gate anaona naenda wapi. Kamwambia hapana, mimi sitaki do. Nataka bwana yangu. Alafu masiku zangu zimekaribia. Ni ile hadi nasikia mwasho mwasho, sijui mgongo, sijui nini. I was somehow to deliver. Nikamwambia si wewe nataka, hata sitaki do, mimi nataka bwana yangu. Ati sijamuona, sijui ako kazi. Ako kazi? Eh. Kamwambia wewe tulia hapo nakuja. Unaona hata before nifika kwa gate ati kuenda kufungua hivi kanini, kachogi hivi. Ah, alikuwa hapo. Ah, usifanye hivyo. Diana, usifanye hivyo. Alikuwa ananiita hivyo juu hata bwana yangu ameishi kuniita hivyo. Yes, my baby daddy. Alikuwa ananiita Diana. Mwambia nisifanye nini? Wewe ufungie bwana yangu siku tatu na mimi ni mwanamke ati ninyamaze. Siku hata nakunywa ama nini. Unaona ukitaka nikuitia watu saa hii, nitakuitia. Si ni base. Na umeishi hapa na unajulikana. Na ninakujua. Ama tumuendee na watu huko niseme venye mnafanyaga. Nimewanyamazia siku tatu. Kaniambia si cha ubaya, hakuwa anasikia vizuri. Wapi? Mimi kwangu hakuwa anasikia. Unaona akitoka kwangu. Mimi alivaa gwanda akaniambia ameenda wera, hakutoka kwangu akiwa na shida. Ah, ako na shida gani? Kamuuliza hivyo. Ah, sikii tu poa ile. Alafu siwache kelele ile, ni kama ananifikiria hivi. Ah, ni yeye anataka, nitamuona aje? Nitamwambia atoke. Ako kwako. Kaniambia yeye. Since from then nilikunyamazia ukaona mimi ni mzuri ama ulidhania nilitoka? Hizo siku tatu unaona ile pesa ulinipea haya imeisha. Utanisaidia aje? Tena sitaki pesa yako. Si wewe ulinipea hiyo 800? Sitaki pesa yako. Mimi nataka nione bwana yangu tuongee na yeye. Sijui asikii vizuri, sijui nini. How? Juzi alipiga magoti huko kwako hivyo kwa nini? Alipiga magoti hivyo kwa nini? Kaniambia hapana, ni tuma shida kidogo. Kwa mwanaume mwenzake, wewe ni wao. Wewe ni wao? Ah ah. Wewe ni nani kwake? Kaniambia hapana, Diana, tuongee hizo mambo tukiwa naye sijui nini. Kamwambia hapana. Hii inaenda kuexaggerate, yani ina pasa hivi, yani ni mambo yani imeanza kukua kubwa. Siku tatu juzi si tulikuwa na yeye. Na hizi ni siku tatu zimeisha. Sijaona bwana yangu. Hadi siku hizi anaacha nguo kwako, wewe ni nani? Sasa wewe nilisikia umeoa juu after Hizo siku 3 mimi nimechunguza na nikajua ni mtu ako na, kumbe hiyo ni nyumba yao ya kando ya wanaume wawili. Kumbe ni mtu hadi ako na familia. So hii kazi tunaambiwa ati sijui nimeenda usiku, sijui nini, sijui nini. Hiyo inakuwa story. Kaniambia hapana. Hapana. Ha, unajua mimi kitu nataka hata sitaki kuona huyo bwana yangu. Si nimejua mambo zake. Hata sitaki kumuona. Mimi nataka nyumba na kila kitu ikuwe ndani. Unaona ukinilipia nyumba miezi ngapi? Na nikuwe na chenye nataka. Hiyo iko sawa. Kaniambia hivyo tu, nitakupea huyo bwana. Si unamtaka? Juu after all nilijua yeye ni shoga. Si unamtaka? Kaniambia hapana, siwache kelele sijui nini. Nikamwambia hapana. Si unaninyamazishanga na nakusikiza. Unijui sikujui. Hata tuwezi onana mimi na wewe. Niona no ngwĩtire mũiru tondũ wĩ mũtumia wa mũthuri wakwa. Karibu, karibu, lakini although nilikuwa nimejam jam, karibu nipige kofi. Kamwambia hata unipige. Kaniambia hapana. Hivyo tu. Although yes alikuwa jamaa ako na doo. Na kitu hata ilifanya akasirika ni kumwambia hivi. Kama we uko na uwezo wa kutulisha mimi na bwana yangu, mbona usisimamie mahitaji yangu? Si unaweza na bwana yangu na mimi na depend kwa bwana yangu. Kaniambia hapana, hata niambiagi hana sijui nini na anafanya nini kwako. Sasa sahi ako huko. Ama niitane tumtoe. Hana amegonjeka wapi? Ati hawezi tembea. Ya? Hawezi tembea. Ha, kwa nini? Miguu haiwezi enda? Ama kuna shida gani? I was so not bright. But although nilikuwa naongea vibaya, but I was so overminded. Niambia hapana. Sasa maisha yangu ilianza.
Na ulijua kwa nini hakuwa anaweza kutembea?
Yeah.
Ni nini?
Sijui alilala na yeye.
Alilala na yeye. Alilala na bwanako hadi bwanako akashindwa kutembea.
Unaona? Yeah. Sinakwambia mimi alienda kushuka hivi, akapiga magoti hapo chini. Juu amesikia mlango nimeforce, anataka kujua ni nani huyo ama nani ameisha nini mlango. Hey! Alafu suruali ilikuwa na huku. Mimi unaona hata akili yangu haikuwa inapiga ati wako na yeye. Mimi nilikuwa nadhania amempea mahali akuje alale na demu. Basi akili yangu ilikuwa inapiga ati wanaume wawili nyumba moja. Lakini huyu ametoka na vest na inaitwa aje? Rongi inakaa tracksuit. Yaani hii ya wanaume tuseme, yani si ya kutokea hivyo. Inakaa tu ka tracksuit. Ni yeye alitoka. After bwana yangu amepiga, tukamaliza kama wiki. After hizo mambo nini nini, tukamaliza kama wiki. Mimi bado nasonga na mamimba zangu. Kama wiki moja mimi nikapatana na yeye na bwana yangu juu mimi ameniacha kwake, lakini juu mimi niliambiwa nini nini, yani I give up. Sasa mimi nilikuwa natoka ninaenda round 2 zangu nini nini. Mimi kwa piroko piroko zangu yani kwa barabara mimi tukapatana na yeye. Akaniuliza ati wewe unaenda wapi? Ati mimi naenda wapi? Wewe ulikuwa wapi? Although hiyo time tulivurugana kwa gate, huyo jamaa hakutaka niingie na gate. So hata hakujua kama tuliona. Hakujua kama tulionana. Kamuuliza wewe ulikuwa wapi? Wewe ni mtu uko na bwana. Tena unajua hata nilikuwa nakutafuta unipee ID ndio niende hosi. Hata sikuwa that time I had no ID, but nilikuwa nahitajika nikuwe na ID juu ya kwenda kujifungua my junior. Kaniambia ati, nikamwambia unaona mimi kitu nataka saa hizo I'm so heavy. Yaani hata ile kuargue na mwanaume nilikuwa ya nime give up. I was me and me alone. Niambia aje ID tu, acha nikuletee the same house. Ndio alienda ati ameendea ID. Nikamuuliza aje, kwani hata wewe huwezi ati acha ID kwako unaendea ati hiyo ni nyumba yenu, nyinyi ni mabibi wawili na mko na mabibi wanawake, kwani nyinyi mnatubeba aje? Ati acha kuongea hivyo. Sasa maisha yangu ikaanza hapa kukua stranded nini. Yes, alinipea ID nikaenda nikatoa photocopy. Nilikuwa nimemaliza, nilikuwa nimebakisha like one week nijifungue. Kanipea ID nikatoa photocopy nini nini na nikampea main ID. From hapo
Au kumpata tena?
Maisha yangu na yeye ako tu, hata kujifungua kwangu nini nini alikuwa tu, but ako na ile uoga, eh?
Bado ukajifungulia kwake? Ulijifungulia bado kwake?
Si ako na kwake, niko na kwangu. Yeah. So kwa si ni kama hakuna kitu yake, si kama kwangu. Alafu huyu si aliniambia hata nibaia vitu, ati ndio nisiseme. Kamwambia mimi haina shida, unajua shida yangu ni pesa, lakini hizo tabia mnafanya mimi,
After kujifungua?
yes, like tulikuwa nilikuwa nimebakisha yani tuseme like one month, nikaenda nikajifungua nini nini. Mimi hata hosi niliuliza uko na bwana? Nikasema hapana, mimi sina bwana. Na nani huyu anasema ati wewe ni bibi yake? Huyu ni bibi ya mtu. Madaktari walicheka. That is my delivery time. Madaktari hadi walicheka. Hauna bwana? Na huyu ni nani ana claim wewe ni bwana yake? Although ID yes inasoma ni yeye juu at the point sikuwa nimechukua hadi ID by the way. At the point nikamwambia huyu ni, hadi madaktari wakashindwa nasema nini. Nikamwambia never mind. Ha, umekuja kuniona unataka nini? Kukuona tu. Si umeniona? Sawa. Mimi after nilikaa hosi like one week. Mtoto wangu juu ya venye nilikuwa nimekaa juu ya uchungu nini, nikakaa wiki moja, alikuwa amevuta uchafu juu nilikuwa nimeshindwa hadi kujifungua, sikuwa nafunguka njia. Nilikuwa nimeshindwa hadi kujifungua. Juu ya kukaa hivyo kwa tumbo akavuta uchafu, so I had to stay for like one week kwa hosi. Sasa hiyo season nikatembelewa, ndio nipewe discharge kesho, akakuja leo. Na hajui nakulaga ama nafanyaga nini, hajui. But mi nilikuwa na hiyo back then, si tulikuwa tunatumia Linda Mama, ndio wewe itakusimamia hosi kila kitu. Wewe kazi yako tu ni usign, kusign tu, but as far as uko nako kakadi ulikuwa tu poa. Akakuja akaniona, nikamwambia hiya, kwani umekuja? Eh, nimekuja kuona mtoto wako. Ati nimekuja, hata sikutaka tumalize. Ati mtoto wako. Si mimi nasikia wewe na mimi ni mabibi za mtu mahali, wewe ni bwana yangu, wewe ni bibi ya mtu. How can we call that? Tunaweza jiita aje wewe ni bibi ya mtu, mimi ni bibi yako? Tunaweza ita hiyo aje?
Noma.
Kaniambia hapana, tuko mbele ya watu usiongee hivyo. Kaniambia kuna mahali nataka nikupeleke mimi. Mimi najua hata siku yenye tutawahi ona na wewe uone kama nimeruka kichwa. Hiyo time nikajifanya juu after umedeliver mtu unaga nguvu na una otherwise ni wewe na mtoto wako hujapona nini nini na uko na mtoto mdogo, so I had to calm down, tukakaa na yeye, but in the same situation hata sijapona, alikuwa bado ananidai mimi na sijapona.
Bado alikuwa anataka kulala naye?
Ha! Hadi ilibidi nimuulize, kwani wewe unaridhikaga nini? Hata wiki sija, yes, niko na wiki moja nimemaliza hosi, but mwanamke ndio hata ulale na yeye anafaa kumaliza miezi ngapi?
Tatu at least.
Sama ile hata usikie huko. Aya, ni mtoto wangu wa kwanza. He was my first born. Juu hata yes, ni yako tu kako. Ni yeye tu ako. But ameanza kuclaim ati anataka nini? How ningefaa nimwambie aje yani? Hata mimi mwenyewe naumia, sijui nini, niko na mambo zingine zake, niko na maisha inafaa ni plan, niko na ya mwingine, mzigo mwingine, mtoto. So I was so congested. So after that, bila ilikuwa inabidi hadi mimi najifungia kwangu na kufuda. Yes, ni kwake na alikuwa analipa. Juu hata mimi nikienda after nimedeliver nilikuwa hosi. After nimerudi, yes, alikuwa amelipa nyumba. Na hiyo ndio ilikuwa inanipea uoga, asiniache tena kwa nyumba, sina kazi, sina nini. I was so me and me alone. Na niko na mzigo ingine ya mtoto. So I was so congested. But uzuri alikuwa amelipa nyumba, at least kasema hata hii mwezi before ishe, mimi nitakuwa at least. Kaniambia aje? Hiyo time tulikuwa yes tunavurugana ile ya ananitaka sijui nini. Kamwambia ah ah. Unaona mambo yenye umenifanyia? Acha itoshe. But this happened. Ati juu nimemkataza, juu mimi sijapona, juu nimemkataza Ati anidai na huko hapo ndipo nilisema na nika prove na although yes nilimchukulia hadi kisu juu niko na
Anakutaka na huko huo tujapata.
yes, juu yes nimejifungua na I was so, not so well na huko nini nini bado sijakuwa poa, yani sijapona.
Bado hujapona, bado uko.
Sasa mahali nili na hiyo mambo yani yake ya kitambo, mi hata nilimaliza juu I have to move on, niko na maisha ingine nini nini, na nimepata mjunior. Sasa hiyo season ati sijapona, akasema aje ati mi nataka huko juu nimemkataza na sijapona ile, akaniambia aje si mi nataka na huko.
Anataka simu tu.
You get me? Mi nikamuuliza aje, kwa hivyo mambo yenye nasikiaga si story, ni ukweli? Hadi karibu ile tulibishana ile sana, na saa hizo amenilokia hivi kwa nyumba na ndani, juu ilikuwa hii lock ya ndani unaweza lock ukiwa nje na ndani, ilikuwa hiyo lock. Akaanza kunidai, nikamwambia ah, unajua mimi nilikuwa naambiwa story, naona aya unaambiagwa na yenye sijui. Juzi mliniambia nisiwaseme na hapo hivyo, juu nilikuwa bado sikuwa nataka ati mnipige na nyinyi wanaume wawili, sikuwa nataka mnipige juu niko na ball, so nika make that pass. Ha, mimi nimejifungua na juu nimeumia na yani sijapona, unanidai. Kumbe ni mambo ya ukweli, na tukaharasiana ile mbaya. Kumbe ni wanaume wenye sijui naweza ita aje, ni kama hawaridhikagi.
Katu wako na laana, wako na kasi.
By the way, ilikuwa serious hadi manguo mimi aliniraruliaga, alafu hadi matiti zangu zilikuwa juu ndio nimedeliver, zilikuwa zinauma. By the way, hadi nilipataga ugonjwa wa matiti juu niko na maziwa, ameniharass ile kushika, sijui wanaume sijui, but after all ali calm down juu mimi sikuwa na otherwise. Nika maintain dakika 1 2 1 2, nika maintain, but bado after hata ku calm down ile spirit yake bado haijaisha, tuite ni kama spirit haijaisha. Alikuwa ananiuliza aje, ati uko poa sahi, uko poa sahi? Kamwambia mimi nikikuwa poa ni mimi nitakwambia ama ni mimi nitakudai, na juu siwezi kukataa niende nje, ni mimi nitakwambia, mimi nitakwambia hivyo tu. Haya, akatoka na akaenda. Nimeachwa nyumba na mimi na mtoto, hatuna nini, ati juu nimemnyima. Bidhaa ilikuwa that serious, lakini hakuna mtu nilikuwa naambia, hakuna mtu nilikuwa naambia. Mimi venye niliona mwezi ilikuwa inaenda kuisha na simuoni, sijui nini, simuoni, but alikuwa ananitumanishia maybe so rwabe so tatu, so rwabe so tatu hivyo, na ni ile rarely, si must, rarely. Na saa hizo mi nilikuwa mwanamke na nyonyo ya mtoto, lazima nilikuwe, ilikuwa so rarely. This day happened. Landlord akakuja kaniambia je, juu sionagi mwanaume wa huku, kwani alienda wapi? Juu landlord alikuwa just within. Juu nasikia huku mtoto tu ni kulia sijui. By the way, hadi mtoto wangu alikuja hadi akaanza kugonjeka sijui nini. Ndio nitoke kwa hiyo nyumba, nilikaa miezi 3 nikiishi kungojea mtu kwa nyumba. Mimi landlord alikuwa tu anani understand juu ya mtoto. Juu nikiwa na ball nilikuwa tu kwa hiyo plot. Ile process nini, hata ilibidi mimi nimkalishe chini nimuongeleshe nimwambie, landlord iko hivi na hivi na hivi. Hata mimi kukula kwangu na mtoto ni shida.
Ni bahati tu.
Kaniambia yes, alikuwa ananiambia, lakini mimi naona hawa ni watoto wa plot, ile sikuwa so interested. Sasa hata landlord tukiongea na yeye alikuwa ananiambia je, si nilikuwa nakuambia, si nilikuwa nafanya, sijui nini. Unajua nimekuweka hapo juu ya huyu mtoto wako. Juu umemlelea hapa akiwa kwa ukiwa na ball. Umemzalia hapa, haya tumeachwa. Utafanya nini? Wewe nimekupea mwezi mmoja, sasa after ilikuwa imepita miezi 2, sasa tulikuwa tunaongelea mwezi wa 3.
Mimi nimekupea mwezi mmoja ujijue utafanya aje. Juu siwezi kupea nyumba na nyinyi mlikuwa mmekuja kama mna rent. Kumbe ni kama hata yeye alikuwa anajua. Unajua siku moja alikujaga akapaka. Akatoka akaenda. Nimeachiwa nyumba, niko na bill nini. Mimi hata kutoka kwangu kwa hiyo nyumba niliambia aje, mimi hata usinilipe. Unaona kama umepata mahali pengine, enda tu. My landlord. Na huyo huwa namsalute hata mahali tu wako, mimi huwa namsalute. 'Cause I had passed through. That's what happened.
Sasa ukaanzia your own life. You and your kid.
My personal life, yeah.
Life imekuwaje?
After that, sasa nikwambia aje. Mi kuna dem alikuja akaniambia aje, Diana, mi niko na utu tutroli twa smoky. Nataka nikupee juu nahama huku, naenda ushago, nataka nikupee before nirudi. Nikamwambia kwa nini unahama? Ile kutaka kujua tukaongea ongea nini, nikamwambia haina shida. Nikatroli troli na huku beach. Nikatroli troli mayai, smoky nini, haikumake. Haya tena nikatumanishiwa the same gari, hiyo ako katroli ka smoky. The same gari nitumanishie kwenye alienda, sasa anaidai after. Na ningefanya nini? But in my life sijai tamani, I mean sijai tamani ati nijiuze juu ya ile experience nimeona bwana yangu nayo anatumiwa nini nini hadi hatukuli nini. Yani hadi unamforce, ni kama unamforce life. Mi juu yes sijawahi ati ile ati nipewe do niuzie mtu ati ama tulale. I have never, hata Mungu tu anaweza tu ona my secret. This happened. Besha yangu akaniambia after nimetumanishia turudi nini na hiyo ikaisha job. Kaambiwa ati nipelekwe base fulani ilikuwa inauzwa cham. Juu yes this our town. Na nikauza kama mwaka. Hata si last year but one, 2024. Nikauza uza, nikauza uza and we had to manage. Nikapata nyumba ya punch 500, haina maji, haina stima. So you had to find yani yes uko na hall ndio hiyo na ni nyumba lakini haina kitu, hakuna stima, hakuna nini. So my life started there. Katafuta mattress, hakuna kitu hata nilibeba kwa hiyo nyumba. Katafuta mattress, kalaza chini na mtungi na tambara moja. Na niko na mtoto kwa mgongo. Yes, life was challenging. After kuuza uza tukaanza kukosana na watu hawa walevi cause sikuwa nakunywa pombe. Even I started juu naona ati venye watu wana behave na nimeanza kuuza klabu, nikaanza kutamani juu hata akili yangu ile sasa after sijai kunywa pombe but dozi yangu siku moja, yes tumeuzauza, dozi yangu siku moja akakuja akapata mimi ni mlevi, sina do, sina nini, sijui nimeporwa.
Ulikunywa.
That dozi yangu akaniuliza, yeah? Hakuniongeleshaga juu alikuwa aliona nikiwa hata ni story by then nilikuwa naambiwa next day juu I have never taken beer. Akaniambia aje next day. Sasa mimi naamuka nashindwa, nililetwa hadi kwangu. Mimi nilijiacha nikiwa mahali nilikuwa nauzia hadi pombe sijui nililala nayo hivi. Lakini kumbe ndozi yangu alikuja akanibeba na pikipiki akanipeleka kwangu. Mimi na hadi nilikuwa nauza pombe klabu na mtoto. Ndozi yangu alikuwa so friendly, akanibeba na pikipiki akanipeleka kwangu na akatufungia nje. Next day mimi nashindwa niko wapi, sijui nini. Kumbe niko kwangu. Kichwa nini? Kashindwa mtu anafanyaga aje? Aya mtoto sina do, sina nini, I'm me and me alone. Aya mtoto analia aje njaa. Sina do. Ndozi yangu alikuja tena sana but alipata nimeamuka. Kitu nilikuwa nayo kwa hiyo nyumba ni mtungi na tambura. Na hiyo tambura nilipataga. Nilibebaga kwa hiyo klabu nilikuwa na nini? Nauza. Niko na mattress, blanketi na manguo. Yaani hivyo. Na mtungi mmoja hata hiyo tambura nilipataga kwa klabu. Nibebaga huko. So that day after kukunywa nini nini, dozi yangu akakuja akaniambia, "Kareke kitu. Pesa iko wapi? Sina do, sina nini, sina job."
Nikaachwa tu stranded. Kashindwa nitafanya nini? God. Nikasema aje, ngoja nipeleke mtoto wangu, mi nitajijua, ngoja nipeleke mtoto wangu mahali sasa kwa shosho yake. But hatu kwa ile social, kwa shosho yake. Na hakukataa, but nikamwambia je, nipe siku 3, nitakuwa nikikutumia kitu, hata nikipata nini ya klabu, job ya club, nitakuwa nafanya. Juu hiyo ndio ilikuwa tu kwa akili. Juu sina nini, sina nini, and I'm me and me alone. Nitakuwa nakutumia kitu. Hata siku 3 haikuisha. Juu hata kwa hiyo nyumba hakukuwa kuna piko. Sisi tulikuwa tunakula, tunakuja tukiwa tumeshiba. Tunalala tu tukiwa na mtoto. This day happened. Nikaona sasa hiyo day nimefutwa job. Shosho yangu nikamwambia je, shosho ya mtoto wangu nikamwambia je, mimi nitakupea huyu mtoto lakini sasa sina hata. Nikampea hiyo story yote, nilifutwa kazi nini nini. Ati unatutafutaga ukikosa pesa. Nikamwambia hapana. Mashida ni ya watu tu na lazima tuipitie ndio ujue ni shida. Akaniambia aje? Nikamwambia aje, mimi nataka uniangalie mtoto siku 3, sijai kupata. Lakini saa hii mimi ni nimezidiwa ile ya kabisa. Kalia na hata siku 3 haikuisha yenye alikuwa amenipea. Siku ya pili ndo huyu. Kumbe na yeye anakuwa na kwenye anaendaga na ni kama tunamfungia story. Lakini anaga watoto, sorry for that. Anaga mtoto but anakuaga hivi kuhanyahanya. Sasa na yeye akaanza kunisomea aje, ati we umeishi kujifanya, lakini ile kitu yangu ile ya ule bwana yangu haijai nitoka, yani hata sitaki ati kuassociate na mwanaume mwingine juu that, yani sikuwa nataka. Kaniambia aje juu yes, mimi sikuwa najua yeye hiyo siku sikumpea hata do ati ya manini juu sikuwa na do na nimefutwa job. Kaniambia aje ati niko na mahali nataka kuenda na naenda wiki. Hata si ati mahali aliniambiaga hosi. Nikashindwa aje, kwani mtu anaendaga hosi akijua ati ataadmitiwa hosi? Nikaona hapo amenicheza. Nikasema haidhuru, unataka kwenda hosi? Na hiyo swali bado nilimuuliza after tumekosana, hata alikuwa ananiomba msamaha juzi. Juu ni kama mamangu amenilelea ile kidogo. Kamwambia ina shida. Kumbe alikuwa na mahali alikuwa anaenda yeye his personal issues na yes ako na bwana. Kumbe ni kama nimemletea mtoto kama mzigo. Sasa hawezi enda starehe zake. Sasa mimi nimeletewa mtoto na sina job, nitafanya nini? Mimi hata nilikuwa nimesurrender, nikasema aje, hata kama ni huyu mtoto mimi ngoja tu nimwache mimi niende nikienda. Nikaona huyu mtoto mahali amenitoa ni mbali. Mimi nikaanza hizi za kuombaomba, sijui nipee 20, sijui nipee nini, na hata sufuria sina, sina nini, yani ile nipate tu ka food ama kitu mtoto wangu anaweza ku. Lakini watu wananiambia aje, juu ni wewe shika ubaie mtoto, shika nini hivyo. Hadi at the long last nikapata boyfriend after time imepass. Lakini bado namuogopa, naona kama ni yule yule. Naona kama ni yule yule tu. So I was so scared. Hadi wa sai hatujaisikizana. I'm still moving on.
Bado kuna sasa uko na boyfriend?
Huh? Si ati niko na boyfriend, ni ile I'm stranded, sijui nimchukue, yani yes ananidai, but hatujai ile hatujai, yani sijakubali, sijui juu.
Oh, anakudai, but hauko sure bado, bado uko na ile trauma ya ule bwanako.
You get me? Yeah. Sasa mimi hadi sahi mwanaume.
Juu even mi nikikuona for the first time niliona like uko na stress.
Uh-uh. Yeah, just but moving on.
Now sahii uko na kazi?
No,
Uko hivyo tu?
but nilimanage. Nilijirudisha nilia kitu niko nayo, but sijafungua. Kitu niko nayo ni fryer ya chipo. So that was on my mind, nikipata mahali naweza fungua job. Nimebuy hii electronic fryer.
Aya.
Yeah.
Oh, that's amazing.
Na ile trolley bado nilikuwa na sijui tunazozeana, nilibuy.
Bado ulibuy?
Yeah.
Sasa kitu imebakisha tu ni capital.
Ni job. Yani mahali kwa job capital.
Ni hivyo tu. Kuna mtu anakutazama na amekusikiza your story from the start hadi sasa hivi, na ako vile anaweza kusupport hajui, akitaka kujua unataka support inakaaje?
Yeah. Mi kwa yenye nimeona, Mimi nikipata do naweza jifungulia tu job.
Hiyo tu ndio support tu nataka.
Da, ile tu juu mi kama ni ndoa, ah, ah. I've seen more than enough. Yani
Mapenzi, mambo na marriage hapana.
sinakwambia yes, si ati hakuna, kuna mtu yeye ni mwenye ananidai lakini ajui mambo yenye iko kwa akili yangu. Unaona?
Najua what you are going through.
Yeah. Lakini yeye anasema nataka yule msichana, but I have never been open.
Msichana mwenye amepitia magumu. Kai.
Then after all me hata wasai, by the way, mi hata siendagi home. You know why? Haya, huyo hata wasai anawaga akiletaga home. Huyo nilikuwa nakupea story. Anawaga akiletaga home. Mimi siwezi enda home juu yake. That's the first thing. Na nilitokaga home juu yake. That's the second thing.
Sasa hapa hivi ni wewe and you are world. Ni wewe tu na mtoto wako.
Yeah.
Nothing else. Murugi, tusaidie na namba yako.
Huh? 07 164 875 88.
07 164 875 88. Utairudia tena.
07 164 875 88.
07 164 875 88. Italeta jina gani?
Steven.
Steven. Bado hujaichukua Steven nani?
Hata ukipiga sahi. Mudhonda.
Steven bado hujaichukua ID?
Mm? Niko nayo but I like this SIM card. Niko nayo hata niko na mbili but I like it.
Oh. Oh.
Yeah.
Bado tuko na nini yako?
Yes, niko na ring mbili in short, but that's the best.
Oh. Hii mtu akikufikia kutext WhatsApp atakufikia na iko on.
Na iko on.
Oh, that's great. Hiyo namba ni yenye iko hapo hivyo kwa screen, ndio namba ya Murugi. Ukimpigia utampata, ukimtext utampata, ukimtumia chochote anything ata receive. Nikimaanisha anything. Imagine ukimtumia 20 bob, mwingine amtumie 100, mwingine na thao, thao tano, anything itamtoa from point A to point B. Murugi ataweza kuweka job yake na aweze kulea mtoi, na hapo hivyo utakuwa umefanya kazi safi, kazi ya Mwenyezi Mungu.
Then mi hata nilikuwa ninaulizwa, you never got this. Hata nishaiulizwa juu itao kunakuwa na yes mademu wako so challenging. Pia hata huwa naulizwa ati tuende mahali tao kunakuwa na watu wa laini, tuende mahali, nawaambia unaona mimi mwanaume mimi mwanaume alifanyaga tu ile I'm just hata sijaiambia mtu
Yeah. Yaani ulipata phobia ukaogopa.
Mwanaume unajua nikikwambia mtoto wangu ako how old huwezi amini?
Sasa kwa old
Huwezi amini, hata utashindwa ni wako. Hata maybe hata naweza kuonyesha. Na ile sijai kuwa ati ile company ati nimeprovia huyu ni mwanaume wangu wa ndoa ati hadi nimpeleke kwetu huko, yani huko unajua huko huko.
uko home.
Sijawahi. Ama hata sahii I'm so stranded.
You'll be okay.
Sasa sijaijipata ati ile confidence.
Tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu na atafanya maisha yako yawe mepesi. Unaendaka church?
Kweli? No.
Kwani uendagi church? Tutakupeleka kwa Kiengei.
Ah, lakini jirani yangu wanaenda na mtoto wangu. Mtoto wangu anapenda ile. Sinakwambia hata mimi kitambo nilikuwa mtu wa church. But sasa hii unaona ile kujizoea kuzoea kukaa solo ukiwa peke yako. Mimi sinaga ati ile company.
Nitaomba upate mtu.
Mwanaume?
Ehe. Si utapata mwanaume mzuri.
Mimi. We, nyinyi wanaume mimi niliogopa.
Hapana, huwezi judge wanaume wawili kwa wanaume wote.
Never judge. Ama ni venye alikuwa trusty. Never know. Ama ni venye mimi, ama sijui ni venye nilimwamini.
Acha nikuulize kitu moja.
Eh.
Betray inatokanga wapi? Inatokanga kwa place yenye umetrust. If hauja trust, hauwezi kuwa nini?
Good. Good. You are right.
Hauwezi pata betrayal.
So I had interest in him. Na, unaona ilikuwa ile maisha yangu ya kwanza. Ile ya kwanza.
Ni kama nitakutafuta tena tuchape story.
I have more.
Yeah. Yeah. For a moment
Tuende break.
tutaenda break kidogo.
Kisha nitamtafuta tena, but for that hiyo namba unaweza pigia Murugi.
We have to come for part two.
Yeah. Kwa hiyo namba pigia Murugi, unaweza mpatia hope, you can talk with her. Yeah.
But you men. No.
Okay, tutatafuta Murugi, ni kama ako na much more about men. Tutamtafuta tena and then tujue mengi. Asante sana Murugi, umefanya tujue mengi na tujue mengi yanayofanyika katika hii dunia. Umekuwa like umetufungua macho na tunakushukuru sana. Asanteni sana wapenzi watazamaji kuchagua hii channel, kuwatch hii video na mkafikia hadi hapa hivyo. Mwenyezi Mungu awabariki na msisahau kusupport Murugi. Namba yake iko hapo hivyo kwa screen. Mwenyezi Mungu awabariki.
Thank you.